Wako wapi washindi wanaosema hata hapa nitapita, hata hapa nitapenya, hata hapa nitasonga mbele, hata hapa nitakwenda? Wanakuja kukuangalia leo, wanahangaika na mafaili yako, wasema I will deal with you. Mwambie kuzimu kulidili na mimi kabla ya kuzaliwa kukashindwa. Leo hata kama unadili na mimi ni kazi bure. Ni jambo la kawaida katika maisha yao ukasikia mtu akisema I will deal with you. Nitadili na wewe mpaka nihakikishe. Unaingia ofisini mtu anakuambia nitahakikisha nimekufuta hapa. Mwambie kuna roho za babu yangu aliyekuwa anakula ugoro, mizimu ya waliokuwa wanakula ugoro walishindwa zamani mpaka nikafika hapa. Nimetoka mbali, kama wale walishindwa na wewe utashindwa. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Akina Musa lazima kutoboza. Musa lazima ufike kwenye malengo ya kwako. Wako wapi akina Musa hapa waliobeba kusudi la Jehova, waliobeba maono ya Bwana, ambao wanasema ni lazima tutoboze? Piga makofi kama pao. Haleluya! Oh, Ruamangi. Unakuja kushindana na mchungaji Kimaro unayemuona hapa, kwa neema ya Mungu hata nimevaa viatu. Yeah. Nimecross kwenye maroho ya umaskini balaa. Na kama kote huko nilipita, nimepita kwenye maroho ya laana na Uislamu na mpinga Kristo. Kama leo Mungu amenisimamisha kwenye madhabahu hii, nobody, no one, my God, my Lord. Hayupo mtu ambaye anaweza akanitoa hapo, kwa sababu yule aliyenishindia jina lake ni Emanueli, jina lake ni Jehova, jina lake ni Bwana wa mabwana, jina lake. Piga makofi, sema haleluya. Na mimi nataka nikwambie, kuna mtu anaweza akahangaika na maisha ya mtu. Yaani angetumia muda wake kwenye maisha yake angejenga gorofa. Yaani angejenga gorofa. Kama si kujenga gorofa angepata PhD. Angeamua kusoma, leo ni profesa. Lakini mwaka wa kwanza amejaribu hili, amejaribu hili, amejaribu na hili, amejaribu na hili. Na bahati nzuri wanajaribu, Bwana anatupitisha, tunavuka, tuko hapa. Tukipiga Bwana anatuvuka, tuko hapa. Bado kwa sababu Musa amebeba kusudi la Jehova. Na mimi nasema kusudi la Mungu haliwezi kuzuiliwa na wanadamu. Sema haleluya. Nilifika kwenye kijiji kimoja huko ndani ndani huko Arusha Meru. Nikakuta gorofa, jumba la kisawasawa la vigae. Yaani katika hicho kijiji ni hiyo nyumba tu ipo. Na nilikwenda kuhubiri huko. Nikasema hapana. Sasa nikauliza, mbona hii nyumba ni ya tofauti kwa kijiji kizima? Nikaambiwa ni ya kijana mmoja hivi. Na nikakutana sasa ule mchungaji akaniambia ile nyumba ulioniuliza nzuri, kukaja Jumapili kuna kibibi kilitusalimia kanisani. Yule bibi akaniambia mama yake yule kijana au kwenye ile gorofa ni nyumbani kwa huyu bibi. Nikawa very interested. Najua mimi ni mjenzi, ni engineer kabisa by profession ya madhabahuni. Nikamuita yule mama, nikamwambia mama, hii nyumba hapa kijijini mbona inatisha? Akaniambia iache itishe mwanangu, maanake na matatizo niliyopita nayo yanatisha. Ananiambia nilizaa watoto 10 kwa shida, wakafa watoto wengine wadogo kwa nimonia na malaria. Baadaye nikapata mtoto mmoja wa mwisho, nikazaa njiti. Hiyo njiti ilinitesa wakati huo kulikuwa kuna teknolojia kama hivi sasa. Kwa hiyo tulikuwa na shida, nafunika, nikalazwa hospitali, nikaondolewa, nikapelekwa hospitali ya wamisionari kule Machame. Kwa hiyo nikawa niko pale ninalea huyo mtoto, ninamfunika na nguo, tuko hapo hospitalini. Mtoto akageuka wa njano, wa njano. Kwa hiyo kila siku nikiwa ninakuja ninaangalia kwa mbali, nasema ayo, yani kwamba bado yupo. Ukiamka asubuhi unakuja unaangalia unasema ayo, yani yupo Kimeru. Sasa anachungulia kwa mbali, na hata alipombatiza mtoto wake akamuita ayo, yani kwamba yupo. Kwa sababu kila siku asubuhi ukifika huamini ya kwamba huyo mtoto anaishi.
Lakini akageuka rangi ya njano taratibu, ikaenda ikaenda. Anasema nilikaa hospitalini zaidi ya mwaka mmoja mpaka karibu niwe daktari na nesi hapo hapo hospitalini. Baadaye mtoto akaja akapona, akasoma. Ananiambia mchungaji, yule mtoto sasa ni mtoto mwenye uwezo mkubwa, amesoma vizuri, lakini katika watoto wangu na katika ukoo mzima ndio kichwa ambacho kinatubeba katika familia nzima. Hayo makofi hayatoshi kwa watu ambao wanaelewa sawa sawa. Mtoto ambaye unaona anakutesa shuleni haelewi, hangaika naye. Kuna kitu cha Mungu ndani ya huyo mtoto. Yaani hangaika naye. Kuna watu walioko hapa ambao waliugua sana utotoni. Yaani wana historia wakiwa watoto waliugua sana nusura ya kufa, akiwepo mhubiri wa ibada ya asubuhi ya leo kabisa. Lakini kwa nini niliugua sana nikiwa mtoto? Adui alifahamu kuna siku tutakuwa na ibada ya Morning Glory na watu wengi watapona. Kuna siku alijua ya kwamba nitakuwa nguzo katika familia ya kwetu. Kuna siku ambako kuzimu kulijua ya kwamba Mungu amenituma na kuna mission iko ndani yangu. Na kama alinikosa kosa. Kuna wakati niliugua nikiwa mtoto, nikalazwa kwa SMC, nikanuka, yani nikanuka, nikaoza. Niliugua vibaya mno na mifupa ikawa inasagika ndani yangu. Na nimelazwa hospitali ya KCMC, nimekaa pale zaidi ya miezi 7. Ngozi yangu ikaachana, ukifanya hivi ni kama mzee. Na nilikuwa darasa la 3 la 4, darasa la 4 la 5. Na wakati mwingine nikawa na sura ya kizee kabisa. Kama unifahamu, kukutana na mimi unanisalimia shikamoo babu. Nimepigika. Na katika historia ya nyumbani kwetu hakuna mtoto aliugua akiwa mdogo. Hata nikimuuliza mamangu anasema wewe ndiye ulinitesa na sikufikiri kwamba ungeweza ukapona. Nikaoza. Na bahati mbaya au bahati nzuri sana, mtoto ambaye mtoto hanuki kwa mama yake. Lakini watu wengine walikuwa wanafunga pua namna hii. Lakini mama akahangaika na mimi sana. Akafika mahali naye akabadilisha maombi, akamwambia Mungu inatosha, basi unaweza ukamchukua. Hata mimi nimekubali kwamba acha apumzike, mateso anayopata ni makubwa mno. Na nilikuwa ninaumwa sana na kichwa kuliko vitu vingine vyote. Kumbe hicho kichwa kimejaa mahubiri kibao. My God, my Lord. Kama kuzimu kuliinuka na babu yao wakaja kupambana na mimi nikiwa mtoto, leo hamtanivuruga akili hata mngeanza. Anza ya asubuhi, anza mchana, anza na jioni, mama Swai, bado tumo kwa jina la Yesu. Bado tumo. Wako wapi washindi wanaoweza kuelewa? Wangepiga makofi ya shangwe.